Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo popote pale ulipo na unapotutegea sikio katika siku ya leo. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninakushukuru sana kuweza kuungana nasi katika siku ya leo tunapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Mpendwa, kumbuka kwamba siku zote tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu, na hapa tunamhubiri Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yeye peke yake ndiye njia, kweli na uzima. Mpendwa, hizi ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo unavyoungana nami katika siku ya leo, ninakusihi sana kwamba unitegee sikio ili kwamba ujue, mpendwa, ni namna au jinsi ya kuishi maisha haya, maana huu ni wakati hatari sana, wakati hatari sana, ni wakati mbaya sana sana, maana mwovu shetani amesimama kupinga au kuhakikisha anakuangusha wewe kwamba usisimame na Yesu, usimfuate Yesu. Mpendwa, wewe nakwambia kwamba umepewa mamlaka juu ya mwovu shetani, na unao uwezo wa kumshinda shetani pindi utakaposimama au baki ndani ya Yesu. Maana wewe ukiwa peke yako hata siku moja hautaweza, hauwezi kamwe kumshinda shetani. Kwa hiyo lazima ubaki ndani ya Yesu Kristo peke yake. Mpendwa, ujumbe huu unaokufikia siku ya leo unakujia moja kwa moja kutoka hapa Ufalme wa Nuru na Utakatifu, na ni sauti hii ni sauti ya mtu aliye duniani na ulimwenguni kote akipaza sauti na kusema, iweni nuru wapendwa, na iweni watakatifu. Tuishi maisha matakatifu, maisha yanayomtukuza Bwana wetu Yesu Kristo. Tuishi kama wanafunzi wa Yesu Kristo, tuishi kama tulivyoitwa na yeye. Yani umeitwa na Yesu, yani umechaguliwa na Yesu. Maana maandiko yanasema nimekuchagua, nimekufahamu wewe tangia tumboni ama mama yako. Kwa hiyo wewe kabla hata hujazaliwa Mungu alikuwa ameshakuchagua, alikuwa ameshakufahamu. Kwa hiyo usichezee neema hii kwa kusema nimeokolewa kwa neema, anaweza kuishi nipendavyo, nikatembea nipendavyo. Mpendwa, utajikuta mahali pabaya sana. Watu wengi siku za leo wamejaa ulimwengu au udunia umekuwa mwingi ndani yao. Tena ni waenda makanisani, ni Wakristo, wanasema wameokoka, ni watoaji wa sadaka wakubwa sana, wa michango. Lakini mpendwa, nataka nikuonye siku ya leo kwamba mambo hayo yote hayawezi kukufikisha mbinguni, maana njia ni moja, na yeye anayesema kwamba amekaa ndani ya Yesu Kristo lazima aenende kama Yesu alivyoenenda. Yaani tenda, ishi maisha haya yamtukuze Mungu, yaani umtii Mungu mpendwa, umfuate Yesu Kristo. Yesu Kristo. Kwa hiyo ubarikiwe katika siku ya leo kuweza kuungana nami. Oh, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sijui ni mambo gani ulipitia mwaka uliopita, mwaka wa 2024. Inaweza kuwa ni mwaka ambao ulikuwa ni mwaka wa mateso. Inaweza ikawa mwaka uliopita ulihangaika sana, uliteseka sana, lakini nakwambia mpendwa, isiwe sababu ya wewe kumuacha au kumwacha Yesu Kristo. Wewe simama na Yesu, maana yeye aliahidi kuwa na wewe hadi mwisho wa dunia. Kwa hiyo hakuna lolote ambalo wewe hapo ulipo unalipitia na Yesu amekaa hajui, hafahamu, haelewi. Mungu yani hajali, anajua yote Mungu. Na nikwambie mpendwa, siri moja ambayo hujawahi labda kusikia au umesikia ukapuuza, ni kwamba Mungu huyu anakupenda kuliko rais wenu. Mungu huyu anakujali kuliko nchi za magharibi. Kama unahitaji msaada, Mungu huyu anakujali kuliko hata mchungaji wenu. Anawajali. Yesu anawapenda hata kuliko mataifa ya magharibi. Mnahitaji msaada, oh, ugonjwa umetokea sijui nini, mnaanza kusema tunahitaji msaada kutoka kwenu. Hapana, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, usimwambie mtu yeyote. Wewe una shida, una matatizo, una mapito unayopitia katika maisha yako, usimwambie mtu, mwambie Yesu kwanza, mwambie Yesu kwanza. Unajua kuambia watu wengine mpendo, wakati mwingine ndio tunajiletea matatizo na shida. Au unakuta tayari umeanza wanasema kujiaibisha.
Yaani watu wanaanza kukusema au jamaa au fulani yuko hivi na hivi. Unajua midomo, watu midomo. Wameokoka lakini hii midomo. Unajua watu wanadhani eti wameokoka lakini midomo haijaokoka. Yaani watu wanasema wameokoka ndani lakini wanayotenda kwa nje, yaani matendo yao hayajaokoka. Kweli wapendwa, huwa ni wokovu wa namna gani? Najua watu au hata makanisa ya leo, yaani Wakristo warokole waenda makanisani wengi bado wamekaa na shetani, hawajui kwamba ni shetani. Wao wanakuwa wanasema, unajua na hali ya kusoma sana, usomi mwingi, au wanasema acha kumsingizia shetani, acha kumsingizia shetani. Sasa mtu anayesababisha maovu, anaye yani asili yake ni maovu ni nani? Waisha kwambia ni Mungu, ni shetani. Na ndio maana siku ya leo mpendwa, nimekuletea ujumbe wa neno la leo ambao unasema kwamba njia sahihi ya kumfukuza shetani. Je, unaifahamu njia sahihi ya kumfukuza shetani hapo kanisani kwenu? Hapo unajua kanisa, tunapoongelea kanisa, labda nifafanue tu hapa, maana watu wengi kama mimi mfano mpendwa, nimekulia yani tangia nizaliwe niko kwenye Upentekoste wapa, yani kuanzia Sunday school umeimba kwaya huko, mambo mengi unaendelea. Kwa hiyo watu ukiambiwa kanisa, automatically kwenye akili zako unajua ni ile jengo lenu la Kipentekoste au la TAG, la Moravian, la Presbyterian, Katoliki, au kama ni wewe ni Muislamu, aliye jengo la Kiislamu ndio unajua ni dini, anajua lile jengo kanisa. Eti leo ndio kanisa, wengine wataita msikiti, sijui mabuda wanaitaje, majuda, Judaism, na mambo mengine. Kwa hiyo tumekuwa na mentality ile ile kwamba lile jengo ndio kanisa. Mpendwa, kanisa sio lile jengo, kanisa ni wewe na mimi, wewe na mimi. Maana Roho Mtakatifu anakaa ndani yako wewe na mimi, sio ndani ya lile jengo. Ndio maana usije ukashangaa ukaona kanisani kwenu wazinzi wanaingia, au wachawi wanaingia, au waasherati, waongo, matapeli, majambazi, mafisadi wa serikali, wote wamejaa mule. Mbona vipi? Kwa sababu hawakemei dhambi. Hawakemei dhambi mpendwa. Sasa unashangaa inakuwaje hawa watu wanaingia hapa? Kwa sababu kile ni kijengo tu. Lakini sasa akija Yesu anakuja kuchukua mtu. Ndio maana wanasema Yesu anakuja kulinyakua kanisa. Na naamini kuna watu kati yenu bado wanawaza kwamba kanisa Yesu akija, labda wengine mnafikiri kwamba Yesu akija atawakuta mle ndani ya kanisa, ananyakua ni kanisa yeye ni jengo lote. Hapana mpendwa. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba wawili watakuwa shambani, mmoja atachukuliwa. Wengine sijui wanafanyaje, mmoja anachukuliwa, mwingine anabaki. Kwa hiyo ujio wa Yesu mpendwa itakuwa ni sio jambo rahisi sana. Kwa hiyo maandiko, ujumbe nakuletea siku ya leo unasema kwamba njia sahihi ya kumfukuza shetani. Je, ni kwenda kanisani ndio kumfukuza shetani asiwe ndani ya familia yako? Au kama wewe ni mtoaji mkubwa, je, hii ni njia ya kumfukuza shetani? Maana nimeona mpaka watu wanasema toeni sadaka za kujiteketeza na kujiangamiza na sijui na kujifilisi. I don't know. Mimi sielewi. Sasa mimi nasema sadaka za nini wapendwa? Sadaka sio kwamba ni kwenda mbinguni. Haya mayote tunayotoa ni katika kujenga ufalme wa Mungu. Na hata msipotoa Mungu hajashindwa. Maana ulichoona ambacho Mungu hana ni nini? Ni nini mpendwa? Sadaka tulionayo ni moja tu. Haleluya. Sadaka ni moja tu. Sadaka ni moja mpendwa. Ni Yesu Kristo yeye mwenyewe ndio alifanyika dhabihu kwa ajili yetu. Hayo yote mnayotenda mpendwa, ufanye usifanye, wewe ukifanya kitu hiki kimoja tu utamfukuza shetani. Lazima shetani ataenda. Na ukishafanya hiki kitu lazima kujitoa kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, utaona sio shida. Lakini sasa watu ni maraya, hawajaokoka. Ukiwaambia watoe bado yani moyo haujaridhika. Yani bado wanatoa lakini wana vinyongo moyoni. Yani wanatoa tu lakini mpaka Anachokitoa amekunja ile noti kama ni 10,000 au ni 500, sijui ni ngapi, amekunja mpaka yenyewe inakosa pumzi, inataka karibia inakufa. Anakuja kudumbukiza mule mpaka yani mashemasi wanahesabu sadaka ile mpaka anachukua pasi wanainyosha kwanza ile pesa ile hela ile. Jamaa ameikunja vya kutosha na hasira. Watu ambao hawajaokoka. Sasa wewe utamfukuzaje shetani kutoka ndani ya kanisa lenu? Unajua watu wengi mpaka wamekuwa wanamtii shetani au wanakaa na shetani kwa sababu wamefundishwa kwamba kila mamlaka inatoka mbinguni. Sasa hili jamaa limechaguliwa likawa ni mchungaji au ni askofu, limekaa kisomi sana kidunia, yani kidunia. Kwa hiyo natoa matamko huko, hakuna wa kupinga, na wachungaji wanasoma wanasema, mbona hapa ni kinyume na maandiko matakatifu? Lakini sasa si wamedanganywa, wameambiwa siku zote kwamba atii kila mamlaka, maana imetoka mbinguni. Acha mpotee, mtakuta shetani analala kitanda kimoja na wewe, amekaa kwenye meza moja na wewe, anakula chakula na wewe. Wewe unasema ni askofu, ni mwinjilisti, asijui ni nabii, ni mtume, asijui ni nani, hao wote. Kwa hiyo mpendwa, mimi nataka nikupe siri hii, siri moja tu. Na unajua mpendwa, kwa siri hii siri ambayo nakuletea ya namna ya kumfukuza shetani. Shetani anaweza kawa ndani ya mtu yeyote. Usije kafikiri kwamba utamuona shetani anatembea waziwazi hivi. Anaweza katumia mchungaji wenu hasikii. Yaani mnachosema yeye anawaambia, boy, mimi nimesoma theolojia, usione hivi Nimesoma, acheni kunivuruga mimi. Theolojia naelewa vizuri, Biblia naelewa vizuri. Najua kuna hekima za kipepo au hekima ambazo ni za kidunia na hekima zitokazo juu mbinguni. Watumishi wengi siku hizi wana hekima za kidunia au za kishetani, hekima za mwovu na sio hekima za Mungu. Ndio hawa, yani wao wanaona wameokoka, yani usiseme chochote. Ndio maana tunashangaa mbona yani tunaishi maisha ya kishetani shetani hayajulikani, yani watu wanashindwa kumfuata Yesu. Na kipindi maandiko matakatifu mpendwa hapa atusome katika Yakobo hapa, Yakobo sura ya 4, sura ya 4 tuanzie mstari ule wa 7. Lakini ukianzia ukisoma juu kidogo utaona maandiko matakatifu yanasema hivi kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Na unajua mtu mwenye kiburi, wa kwanza mwenye kiburi ni shetani aliyetaka kujipandisha juu ya Mungu. Kwa hiyo hapa maandiko matakatifu yanasema hivi katika Yakobo sura ya 4 mstari huu wa 7. Siri ni hii moja tu mpendwa, ya kumfukuza shetani. Shetani ni kwamba anasema hivi, maandiko matakatifu yanasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanasema hivi, basi mtiini Mungu. Oh. Kwa hiyo siri ni utii. Utii mpendwa ni utumishi uletao haki kwa mtu yeyote. Na kumtii nani? Hajasema mtii mchungaji, hajasema unitii mimi. Ukisikiliza injili hii, ukisikia kwamba simtangazi Yesu, sikukemei kwamba uache dhambi. Acha uasherati ulionao mpendwa, acha huo uzinzi, acha usengenyaji, acha tamaa ya pesa na mali na utajiri, acha usengenyaji, acha ugomvi, acha uzushi katika jina la Yesu Kristo. Acha kiburi na majivuno, kiburi cha uzima, tamaa ya macho, tamaa za mwili, acha katika jina la Yesu Kristo. Acha hiyo roho ya kutosamehe. Acha mpendwa kusema uongo. Unaona watu kwenye mifumo ya kidunia unafundishwa jinsi, unajua kwenye mifumo ya kidunia unafundishwa jinsi ya kuwaibia watu kihalali kwa kusema uongo, kwa kupitia elimu uliyoipata. Fanya hivi, Na ndio maana unaona watumishi wengi hasa kwenye social media hizi, yaani mtu anahubiri Yesu Kristo lakini anatumia uongo wa kuwavuta watazamaji wasikilize Injili. Anaweka sijui picha za watu wa manabii, sijui watu gani. Wapendwa, tunamhubiri Yesu. Hii ni injili kamili ya Yesu Kristo, iwalete maelfu, mamilioni na mabilioni kama na matilioni hawa waje kwa Yesu Kristo kama wapo wote wanadamu dunia nzima. Kwa hiyo acheni dhambi hizi wapendwa, walevi, walawiti, muache maovu haya yote, mauaji mnayoyatenda wapendwa, wachawi wamo ndani ya kanisa, acheni haya yote, wachafu, wenye tamaa, waabudu sanamu. Ulishaona walokole wengi, yani mipira imewachukua, yani wanashangilia mpira kuliko wanavyomshangilia Yesu. Ona, wanawajua, wanawafahamu wachezaji wa mipira kuliko wanavyofahamu maandiko matakatifu, hata wanavyomfahamu Yesu Kristo. Wamekaa kwenye sehemu wanapokusanyikia, labda na marafiki zao, yaani unasikia wanaongea, yule jamaa bwana inapiga boli lile, Yaani ile goli aliyofunga. Hiyo ni huko ni kuabudu sanamu wapendwa. Sanamu. Ushaona Wakristo wanakaa na watu ambao hawajaokoka, yaani watu ambao hawajaokoka wanawabadilisha ninyi, mnafuata njia zao, mpaka wanawafundisha mbinu na njia za kutenda maovu bila kujulikana au bila kuonekana kwa mchungaji. Mimi nakwambia siku ya leo, au hiyo sio hasara kwangu. Yaani Mungu hana hasara na wewe kwa kufanya mambo hayo. Yeye tumejificha kwa mchungaji, kwa sababu Mungu hahitaji shahidi ambaye atakuja akutoa ushahidi kwamba alikuona unafanya uzinzi au wewe ndio mchawi mkubwa. Mungu hahitaji shahidi, maana anaona yote unayoyatenda, hata lile ambalo hujawaza wewe. Yaani imagine lile ambalo hujaliwaza wewe, tayari Yesu anafahamu. Kwa hiyo hiyo haimpi shida, hana hasara kwamba hajakuona Mungu. Na wewe usipochagua kuishi maisha matakatifu, usipochagua kuwa nuru, yaani Yesu akaangaza kupitia wewe, ili kwamba unapopita watu waione nuru. Na nuru hii tunamwongelea Yesu Kristo, maana wewe na mimi hatuwezi kuwa nuru. Nuru ni yule aliye ndani yetu, maana wanasema ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii, Yesu Kristo. Elimu yako haikusaidii chochote, usomi wako wa kuifahamu Biblia yote, bila ya kuwa na Yesu na kumfuata au kumtii Mungu, bado haitakufikisha mahala popote. Sasa mpendwa, siri ya kumfukuza shetani ni hii. Amesema nini? Amesema kwamba basi mtiini Mungu, mpingeni Ibilisi naye atawakimbia. Kwa hiyo cha kwanza cha kufanya ni kumtii Mungu, alafu mpinge Ibilisi. Sasa hebu niambie, kama nabii yenu, sijui kama unaangalia miujiza ya kipindi ya siku hizi. Wapendwa, tunaenda wapi? Yaani watu wanakimbilia miujiza, miujiza, maji ya upako, mafuta, chumvi, udongo, sijui nini. Wapendwa, Yesu hajaleta mambo hayo duniani. Mungu hajaleta mambo hayo duniani. Maana maandiko matakatifu yanasema kwamba kilichomleta Yesu hapa duniani, alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Wewe akulete katika ufalme wa Mungu. Sasa watu wanavyokimbilia miujiza, shida kubwa sana. Mnayaona ya dunia, pesa, mali na utajiri, na ndiyo maana mnashindwa kumpinga shetani, mmeshindwa kumtii Mungu. Yaani baada ya kumtii Mungu waenda makanisani wengi siku tulizo nazo, na wewe unaweza kuwa mmoja wao. Wanamtii shetani, wanampinga Mungu. Unajuaje kama unampinga Mungu? Injili kama hii inayokuhubiria siku ya leo, unasema haikubariki, unasema haikufikishi popote. Yaani sikutangazii vyumvi, maji maji, udongo udongo. Yaani unaona sikuletei muujiza ya papo kwa hapo.
Yaani unaona haupati chochote, ila anakuonyesha njia ya kwenda mbinguni ni Yesu. Uwe na kitu usiwe na chochote, maana ukishampata Yesu umepata vyote. Na ndiyo maana neno au maandiko matakatifu yanasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Ulishaona mahali Biblia inasema kwamba tafuteni pesa kwanza, alafu ndio mkahubiri Injili. Ukiona hiyo sehemu, mimi nitaacha kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Nitaacha kuanzia leo. Wewe tafuta kwenye Biblia maandiko, usiniletee maandiko vitabu vingine. Unajua sasa hivi mpendwa, katika siku za mwisho, yani ujuzi, ndio neno la Mungu linasema ujuzi utakuwa mwingi sana. Na ndio maana unaona kuna wanaojiita walimu wa neno, anakuambia wewe kuna Biblia yenye vitabu 88, kuna Biblia yenye vitabu 75, kuna Biblia hii ambayo wa Pentekoste ya Kipentekoste vitabu 66, kuna Biblia ya vitabu sijui 40 na kuna haya na kuna na haya yote mpendwa, yasikuchanganye. Yani wewe usikimbilie hayo. Wewe fahamu kitu hiki kimoja tu. Je, una Yesu? Umekaa ndani yake, unamtii Mungu na unampinga shetani. Haya mengine wasikuchanganye watu. Ya nini wapendwa? Huu ujuzi na uelewa mwingi, walimu wengi, watu, wahubiri wengi, manabii wengi, mitume wengi, maaskofu wengi, hawatawafikisha sehemu yoyote ile. Cha msingi kabisa, kaa na Yesu. Wakwambia, oh, Biblia yenu, waambie nina Yesu. Oh, sijui kanisa, nina Yesu. Mimi sina kanisa, nina Yesu. Mimi ndio kanisa, nina Yesu. Sijui kama unanielewa. Haya mengine tupilia mbali huko. Na ndio maana tumepewa jina hili moja tu, na ni jina la Yesu Kristo ninayemtangaza kwako mpendwa. Je, ulishampokea Yesu? Kama hujampokea Yesu Kristo, chukua namba yangu ya simu au hata watumishi wengine ambao wanaweza kuwa wana share ujumbe huu. Unaweza kuwatafuta mpendwa, wakakuongoza sala ya toba, ukaja ukabatizwa. Kubatizwa sio mpaka ubatizwe na mchungaji. Unaweza kubatizwa na mtu yeyote ambaye anamtangaza Yesu Kristo na yeye alishampokea Yesu Kristo, anamtumikia Yesu Kristo. Maana mpendwa, kuhubiri hatujihubiri wenyewe, hatujajituma wenyewe, tunamhubiri Yesu Kristo. Hatutangazi udini. Hapa sitangazi Pentekoste, japo mimi nimekulia kwenye dini hilo, sitangaze hilo mpendwa. Hicho ni kifo, ni mauti. Uroma ni Katoliki ni mauti. TAG, dini lolote mpendwa, dhehebu lolote ni kifo. Nakwambia uwe uko kwenye dini ya Kiyahudi, uwe ni Orthodox, sijui nini, Presbyterian, yote Uislamu, nicho ni kifo mpendwa. Wewe utasalimika pindi utakapokabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo. Yesu peke yake, Yesu peke yake mpendwa, maana yeye ndiye aliyekuja kufa kwa ajili yako, akafufuka siku ile ya tatu. Ndio maana tunasema tumepewa jina moja tu, hatujapewa dini. Kama utasikia Yesu alikuwa wa dini gani, utakuja uniambie. Ndio maana Yesu anakuambia sehemu yake ya kusalia ilikuwa au ya kwenda akumwabudu Mungu ilikuwa mlima wa Mzeituni. Kwa hiyo na wewe mpendwa, usitishike na dini. Wakwambia unajua hapa ukiona mchungaji wenu au hata mimi nahubiri injili haiendi sawa, unapinga, unasema mbona humtaji Yesu? Mbona simsikii Yesu kama ni mambo yote katika yote? Hey, anzani kupinga watu, maana watu mmefundishwa tu kutii na shetani. Mimi nasema hivi leo, utakumbuka ujumbe huu kwamba mtajikuta mnamtii shetani kwa sababu wamewa brainwash kisaikolojia. Muone kwamba wao ndio watumishi bora, kwamba wanaohubiri yote hata ni pumba. Watu wanahubiri pesa na mali na utajiri tu. Huu ni ushetani. Maana kama neno la Mungu limesema tafuteni kwanza, yani utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Kwa hiyo mpendwa, amesema umtii Mungu, na nimesema kwamba utii ni utumishi uletao haki. Wewe unahesabiwa haki kwa kumtii Mungu. Na Yule unayemtii mpendwa, lazima uwe mtumwa kwake. Na ndio maana sisi tukisha mtii Yesu tunakuwa watumwa kwa Yesu. Unasema we, mbona Biblia inasema tuko huru ndani ya Yesu Kristo? Ni kweli, lakini lazima tuwe watumwa, watumwa walio huru katika Yesu. Na wewe uko huru kutoka kwenye dhambi, yaani huru kutoka katika dhambi, lakini kwa Yesu ni mtumwa, na utumwa huu bado unakupa uhuru ambao unapatikana katika ufalme wa Mungu. Mpendwa, tuendelee kusoma maandiko matakatifu. Akasema hivi, amkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu ninyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu ninyi wenye nia mbili. Amesema hivyo mpendwa, amesema hivyo akasema, huzunikeni, ombolezeni na kulia, kicheko chenu na kigeuzwe kuwa maombolezo, na furaha yenu kuwa huzuni. Jinyenyekezeni mbele za Bwana naye atawainua. Wapendwa, amesema wapendwa, mfanyeje? Itakaseni mikono yenu ninyi wenye dhambi. Sio kama Mungu hajui kama wewe una dhambi, sio kwamba Mungu hajui kama mimi nina dhambi. Anafahamu pale unapotenda dhambi. Kwa hiyo wapendwa, usianze kufanya zile excuses. Unasema oh, hakuna mkamilifu hapa duniani, sisi sote ni watenda. Wengine wametumia maandiko haya kurahisisha au kutetea maisha yao ya dhambi. Sawa, tunajua hakuna mkamilifu, na ndio maana mpendwa, ukamilifu huu tulionao sio wa kwetu sisi wenyewe, yaani unaonekana ndani ya Yesu. Yaani Mungu akikutazama wewe, au ni kupitia jicho lake linapitia ndani ya Yesu, ndo anaona ukamilifu wako. Na ndio maana ukitenda dhambi lazima unyenyekee mbele za Mungu, kutii, piga magoti, omba msamaha. Usianze kuficha dhambi, mwambie na wewe mhubiri hujakamilika Bwana, Bwana nihubiri, unahubirisha sijui nini. Hakuna mwanadamu aliyekamilika duniani. Wewe jitetee mpendwa, siku ya mwisho itakuja kama mwizi. Mwivi mpendwa, hakuna juae siku na saa, hakuna ijuae siku na saa. Yesu anaweza karudi leo, inaweza ikawa ni kesho, inaweza ikawa miezi 5 huko mbele, inaweza kuwa miaka 10, sijui nini. Lakini mpendwa, anakuonya hapa kwamba itakaseni. Amesema takaseni, takaseni mikono, itakaseni mikono yenu ninyi wenye dhambi. Akasema na kuisafisha mioyo yenu ninyi wenye nia mbili. Kuna watu wenye nia mbili katika maisha yao ya wokovu. Nia moja kujichumia pesa, alafu na nia nyingine ati ni mtumishi wa Mungu. Na ndio maana unaona injili za leo zinawapeleka pabaya wapendwa. Pesa, pesa, mali, mali, utajiri. Ho, pokea baraka, pokea baraka katika jina la Mungu. Ho, Mungu naye mwamini akubariki, akuonekane. Mungu gani? Hata shetani wale wanaomwabudu wanamuita Mungu wao, Mungu wao. Angalia mpendwa, sehemu ulipo, hilo ni jengo hilo. Na ninashangaa, yani siku hizi wapendwa, mnashindwa kumtii Mungu, mnamtii shetani. Yaani kabisa mnamtii shetani. Maana unaweza kuniuliza mimi sijamuona shetani. Shetani anapitia watu vile Mungu anavyotumia watu kama sisi tunaohubiri habari njema za ufalme wa Mungu, kwamba tubuni dhambi, okokeni wapendwa, ishini maisha matakatifu, iweni nuru na iweni watakatifu. Unasema wewe unasema nini? Kwanza mutafute ufalme wa Mungu na haki yake. Sasa hao watu wanawaletea utapeli, mambo ya kijinga kijinga tu, alafu na nyinyi mnasikiza, unasema oh, jamaa nimesoma. Anawahakikishia na jinsi alivyosoma. Mimi nakwambia mpendwa, msipokuwa macho mtajikuta sehemu mbaya sana, mtajikuta mmefika jehanamu, kuzimu kwa shetani. Mwenyewe mnaungamanishwa hiyo madhabahu, na dini nyingi zimekuwa ni madhabahu za shetani. Kwa hiyo watu hawa mnashindwa kuwapinga na kuwakemea, mnaona ni watumishi wa Mungu. Wewe angalia, ni mtu hatu kuwa mtumishi wa Mungu sio umri ulionao, sio kwa kuwa una umri mkubwa sana ndio tukuheshimu. Tunaangalia, lazima tusome maandiko yale unayohubiri, Yanamtukuza Yesu, yanaendana na maandiko matakatifu. Kama najihubiri wewe, lazima tukupinge kwa jina la Yesu Kristo. Maana sisi kazi tulionayo kumfukuza shetani kwa kumtii Mungu, akuitakasa mikono yenu ninyi wenye dhambi. Na akasema ninyi wenye nia mbili, wapendwa, acheni kuchanganyikiwa, kuweni na nia moja ya kuwa kama Yesu Kristo na kumfuata Yesu na kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, na sio vinginevyo. Na anasema wewe mnahuzunika wapendwa, na yani kwamba Yesu anapotajwa wapendwa, mjue kwamba hapa ni mambo ya kumfuata Mungu na sio mwanadamu, kuwa wafuasi wa Yesu na sio wafuasi wa dini. Pale tunyenyekee mbele za Mungu, maana amesema Mungu naye atakuinua wewe unayejinyenyekeza. Pendwa, ubarikiwa kwa kupokea ujumbe huu katika siku ya leo, nami nakubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.